Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Manyara imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya mwaka wa fedha Julai hadi Septemba 2024, ambapo mkazo uliwekwa katika kufuatilia ufuatiliaji wa miradi 20 ya maendeleo iliyotekelezwa kwenye mkoa wetu yenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 770 laki 642 na 72. Miradi hii ilifanywa ni kwenye sekta zifuatazo: kwenye sekta ya elimu, afya na ujenzi. Kazi iliyofanyika kwa kipindi hicho ni kama ifuatavyo. Kwanza, tulikuwa na kazi ya uzuiaji rushwa, ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Manyara kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2024 imefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo nchini ambayo ni miradi 20 inayogharimu jumla ya shilingi kama nilivyosema hapo juu bilioni 4 na milioni 700. Miradi iliyofuatiliwa ilihusisha miradi ya ujenzi wa majengo ya utawala, elimu, afya na maji. Katika ufuatiliaji huo, miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 924 na laki 8 80 elfu na 29 ilibainika kuwa na mapungufu na hatua mbalimbali zilichukuliwa kukabiliana na mapungufu hayo kama ilivyobainishwa kwenye kiambata namba 1 kwenye hii taarifa yetu. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Manyara kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2024 imefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo nchini ambayo ni miradi 20 inayogharimu jumla ya shilingi kama nilivyosema hapo juu bilioni 4 na milioni 700. Miradi iliyofuatiliwa ilihusisha miradi ya ujenzi wa majengo ya utawala, elimu, afya na maji. Katika ufuatiliaji huo, miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 924 na laki 8 80 elfu na 29 ilibainika kuwa na mapungufu na hatua mbalimbali zilichukuliwa kukabiliana na mapungufu hayo kama ilivyobainishwa kwenye kiambata namba 1 kwenye hii taarifa yetu. Lakini pia TAKUKURU katika kipindi hiki cha miezi mitatu kwa maana ya Julai hadi Septemba tumefanya uchambuzi wa mifumo. Maeneo ambayo utendaji au utoaji wa huduma unalalamikiwa na wananchi kuwa na viashiria vya rushwa, TAKUKURU ilifanya uchambuzi wa mifumo ili kubaini kama kuna mianya ya rushwa na kushauri namna ya kuiziba mianya hiyo. Kwa kipindi hicho, chambuzi mbili zilifanyika katika sekta ya afya na mapato ambazo ni uelewa wa wananchi kuhusu madhara ya rushwa katika uchaguzi na ukusanyaji wa ushuru kwenye vizuizi kwa maana ya magetini, barabarani katika halmashauri za wilaya za Babati. Aidha, chambuzi hizo zilibaini mapungufu mbalimbali. Warsha na wadau zilifanyika ili kushauriana namna bora ya kuziba mianya hiyo kama inavyoonekana kwenye kiambata namba 2. Kwenye hiki kiambata namba 2 tumeonyesha mifumo iliyofanyiwa uchambuzi na lengo lake, yaliyobainika kwenye huo uchambuzi wa mifumo na hatua iliyochukuliwa. Jambo lingine ambalo TAKUKURU imefanya kwa muda wa miezi mitatu ni uelimishaji umma. Katika kipindi tajwa, elimu kwa umma imetolewa kupitia mikutano ya hadhara 23 kwa wananchi na wa rika mbalimbali katika mitaa, kata na vijiji. Semina 35 zilifanyika kwa wananchi, taasisi za umma na taasisi binafsi. Uimarishaji klabu za wapinga rushwa 42 katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Lengo lilikuwa ni kuwawezesha wananchi kuwa na uelewa wa vitendo vya rushwa na kujua wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa na kuwafanya wananchi kuwa na uthubutu wa kuchukua hatua stahiki za kukataa vitendo vya rushwa na kutoa taarifa TAKUKURU. Kingine ambacho TAKUKURU tumetekeleza kwa kipindi hiki cha miezi mitatu ni utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki. Kwa kipindi tajwa tumefanya utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki katika kata 20 ambapo kero mbalimbali ziliibuliwa kutoka katika sekta mbalimbali na kutatuliwa kwa kushirikiana na wadau kama inavyoonekana kwenye kiambata namba 3. Kwenye kiambata namba 3 tumeainisha kata ambako tulifanya TAKUKURU Rafiki, kero iliyoibuliwa kwenye kata husika na utatuzi wa kero iliyoibuliwa. Lakini pia kwa kipindi hiki cha miezi mitatu TAKUKURU mkoa wa Manyara tumefanya uchunguzi. Katika uchunguzi tumepata idadi ya malalamiko yaliyopokelewa jumla ni 59.
Katika malalamiko yamegawanyika sehemu mbili. Kuna yale malalamiko ambayo yalikuwa yanahusu rushwa na yale malalamiko ambayo hayana uhusiano na rushwa. 39 yalihusu rushwa. Kama tulivyoainisha hapa, TAMISEMI tulipata malalamiko 14, sekta ya elimu tulipata 9, sekta ya afya mawili, maliasili matatu, ardhi 9 na sekta binafsi malalamiko mawili. Hatua ambazo zilichukuliwa na kufikiwa hadi sasa ni kwamba taarifa hizi 39 zinazohusu rushwa zimeshughulikiwa kwa mujibu wa sheria kwa kuanzisha uchunguzi ambapo zimefikia hatua mbalimbali za uchunguzi. Yasiyohusu rushwa yalikuwa 20 ambayo TAMISEMI yalikuwa 8, mahakama matatu, ardhi matatu, nishati mawili, fedha moja, elimu mawili na polisi moja. Taarifa hizi zote 20 zilizobaki ambazo hazikuhusu rushwa zimeshughulikiwa kwa njia ya au uelimishaji, uzuiaji, lakini pia kuhamishiwa kwenye idara zingine na zingine zilishauriwa. Pia katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2024 tumeweza kuokoa kiasi cha shilingi milioni 13,879,315, ambapo kiasi cha shilingi milioni 4,840,000 kilitokana na thamani ya dawa zilizokuwa zimeibwa au kuibiwa kwenye zahanati ya Orkirung'rung na kurejeshwa baada ya kufanyika ufuatiliaji wa kero hiyo iliyoibuliwa kupitia kikao cha TAKUKURU rafiki kilichofanyika kata ya Endonyongijape wilaya ya Simanjiro. Pia kiasi cha shilingi milioni 5,147,315,000 kiligundulika baada ya kufanyika kwa ukaguzi wa miradi ya maendeleo wilayani Kiteto kutokana na kulipwa kimakosa kwa mzabuni Kiboko Precoated Sheets Limited aliyekuwa akitekeleza mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kiteto kwa kujenga majengo matatu ambayo ni jengo la upasuaji, maabara na jengo la mama na mtoto kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Katika utekelezaji wa mradi huo, mzabuni alilipwa zaidi au ziada ya kiasi cha shilingi milioni 5,147,315 kulingana na kiasi cha fedha alichokuwa anadai. Baada ya kugundua ziada hiyo ya malipo, TAKUKURU wilaya ya Kiteto ilifanya ufuatiliaji wa fedha hiyo iliyokuwa imezidi na kurejeshwa tarehe 5 mwezi wa 8 2024 katika akaunti ya halmashauri ya wilaya ya Kiteto, akaunti namba 50101200051, Kiteto District Council Miscellaneous Account. Pia wanahabari, kiasi cha shilingi milioni 3,892,000 kiliokolewa kutokana na uokoaji wa fedha za ilikuwa ni fedha za mkopo wa asilimia 10 zilizotengwa na halmashauri ya mji wa Babati kwa ajili ya kukopesha vijana, kina mama na walemavu, zilizokopeshwa kwa vikundi vya Kuku Investment Farm na Kiwaba Group vya halmashauri ya mji wa Babati, halmashauri ya mji wa Babati wilayani Babati.